And of course nakuletea vitu ambavyo ulikuwa uvijui kuhusiana na Costa Titch. Jina lake anaitwa Costa, alizaliwa Mei 23 mnamo mwaka 1995 huko Mpumalanga, Afrika Kusini. Costa Titch mwanzoni kabisa kuwa msanii wa mziki alikuwa ni dancer. Mnamo mwaka 2014 ndipo alipoamua kujaribu mziki wa rap na kufanikiwa. Wataalamu wanasema Costa Titch alikuwa anafanya tradition Africa trap music, huku nyimbo zake zikiwa na mdundo wenye kasi unaoruhusu msikilizaji kucheza. Hivyo alikuwa na uimbaji wa aina yake wa mziki. Kama ambavyo watu wengi huhamia jijini Dar es Salaam ili kuendeleza vipaji vyao vya mziki, basi Costa Titch alihamia Johannesburg mnamo mwaka 2014 ili kuendeleza kipaji chake cha mziki akitokea kwao huko Mpumalanga. Costa Titch ana hit nyingi lakini zilizompatia umaarufu mkubwa sana hapa duniani, hususan zile ambazo zilianza kuteka bara la Afrika. Nyimbo zake zinafahamika kwa jina la Nkalaha, Active na ile inayofahamika kwa jina la Big Flex bana, usio. Umaarufu wa Costa Titch ulikuwa na kasi zaidi mnamo mwaka 2019 baada ya kusainiwa na record label ya Sony Music Entertainment barani Afrika. Baada ya hapo akaachia albamu yake ya kwanza mnamo mwaka 2020 iliyoitwa Made in Africa. Kwa mujibu wa jalada la Vums.com, Costa Titch anakadiriwa kuwa na utajiri wa sawa na Tanzania bilioni 1.3. Costa Titch amefariki akiwa kijana mdogo sana mwenye umri wa miaka 27 tu. Haijulikani kama alikuwa na mtoto au mke, kwa maana hakuwahi kuwa kwenye mahusiano ambayo yalikuwa yanaonekana, lakini kwa taarifa ambazo zimetoka kwamba Costa Titch hakuwa na mtoto wala hakuwa na mke. RP Costa Titch, Mwenyezi Mungu ailaze roho ya marehemu mahala pema peponi. Amen. Mimi naitwa ROBBY. I'm out.